Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wewe hujawekwa hata kwenye gereza, hata tu rumande hujawahi kuingia kwa ajili ya Kristo. Ukiwa na amani, mtu anakutukana tu katusi kamoja, mtu anakusema tu vibaya, unakuwa mtu mwovu, unakuwa mtu mbaya, unakoswa amani, chuki na jaa, siku nzima uongei na watu, umenuna, hujapigwa hata ngumi. Biblia inasema hujafanya vita hata kumwaga damu, lakini kakwazo kadogo tu kanakusababisha usemeshi watu, unakuwa mtu wa ajabu. Tunajifunza nini? Paulo akiwa katika hali hii isiyofaa kabisa, bado anasema furahini siku zote, tena anasema furahini. Nami nikutie moyo mpendwa, usiruhusu hali unayopitia ikakuondolea furaha yako katika Kristo. Iko furaha kutoka juu inaitwa international joy, ambayo ukiwa nayo hiyo, hata kama mazingira ni mabovu kabisa, hayafai, bado Mungu yuwaweza kukufanya ukawa na furaha na raha katika hali hiyo. Ukiwa katika hali kama hii ambayo ina ya minyororo, unaweza kaa gereza kwako ikawa ni kutengwa, ikawa ni kusalitiwa, ikawa ni kuonewa. Paulo kwake ilikuwa ni minyororo ya gereza. Kuna mambo mawili ambayo Mungu anatupa ushauri mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, usiangalie giza linalokuzunguka, angalia nuru na uwezo wa Mungu. Unajua tunaweza tukapita kwenye maisha yamejaa giza hivi. Usiangalie giza, angalia uwezo wa Mungu na nguvu zake. Jambo la pili, amini ya kwamba Mungu hajakuacha. Isije ikafika kwenye hatua na harakati za maisha, ikafika kipindi ukaanza kusahau ukweli huu. Hakuna mahali utakapofikia Mungu uliyeingia naye agano kwa njia ya damu ya Yesu Kristo akakuacha. Kimsingi Mungu huwa haachi watu, ila wanadamu ndio wanamwacha Mungu.